وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى، مثل أما والله أنبأني الفتى، كذاك قد حدثنيه قائما، أو بعد أن حدثني تبسما. عزيز مرو اثنين أو ثلاثة، مشهور مرو فوق ما ثلاثة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد سلامنا بعد مسلم Mtume sallallahu alayhi wasallam, ishtakineza darsi yetu ya leo ya chiwo shareha Almanzumatu Albayquniya, mujitu na mrehemu musanifu wake na cherhemasi musanif hadireni katika chuoche katika darsi ya leo. Na darsi ya leo sana kuono mbele itakuwa ni darsi ya tatu, na shtakodea hadith almuttasil na almusalsal na almu'an'an na alaziz na almashhur. Beiti zintanoze المؤلف هديه: وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. Anzize ka beiti ya kandra fasira hadithi ya muttasil. Shimaliza hadithi ya muttasil ni jisai hadithi ni kila hadithi ishikameno kasam'i muntu kuhada nimkasize muntu fulani naye mtu mkasizo naye mkasize fulani naye mkasize fulani ishikamene iyo isnadi nzima ishikamene paka kam isnad hu lilmustafa ishikamene kam Mtume sallallahu alaihi wasallam fal muttasil hadithi hiyo vila muttasil. Isa chiangala taarifu ya muallif fanyizo hapa na taarifu ya fanyizo ya musnad inakuwa ni sawa sawa, na hii haisuliwi kwa sawa kwa sababu kabla ya digeni والمسند المتصل الإسناد من rawihi حتى المصطفى ولم يبن. Hiyo beti asili toa muje hadi musnadi ni chintu isnadi shikameno mpaka kamtume sallallahu alaihi wasallam walam yabin intaktindika icha musnad shikamene mpaka kamtume na muttasil shikamene mpaka kamtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa mbizi ni sababa iye haitosati nrangalile قولي la za shuruhi Sheikh Ibn Uthaymeen, Yusuf Jawda, Sheikh Abdul Karim Al-Khudair sharh zao wahadire muallif yahdi ujisini kasaba ni maana aghlabi ni jisio chintu muttasil, lakini almusnad ni hadithi shikameno mpaka iko kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni musnad. Lakini muttasil ni hadithi ishikameno tu mahala wenzo mpaka mahala malilo, lakini sio lazima koma kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ukhadira koma katabi'i tasa ni muttasil che koma katabi'i, lakini huvilwani chimaizi itakhpata ina nyingine itakuvilwa maqtu' kasaba shtete ayamuije wama udifa linnabi almarfu'u wama litabi'in huwa almaqtu'u, isa itakuvila maqtu'u na icho ishikamene mpaka ikomesa sahaba itakuviliwa ni itakuviliwa mawquf, na icho ishikamene mpaka ikomeka Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuviliwa marfu', maana marfu'un muttasil, na ishikoma kama Mtume ikiwa ni marfu'un muttasil hupata ina nyingine musnad watoa. Isa imalize hiyo kodelowa na hiyo tena maana haja kutomolewa mfano mitakhimpa mfano wa hadithi ya musnad singala ما أخرجه البخاري في الصحيح. الإمام البخاري في صحيح yake pokea دي حدثنا أبو عاصم، الإمام البخاري مكزي أبو عاصم عن مالك عن أبي الزناد عن عبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يصلي أحدكم في الثوب الواحد ليس على عاتقيه شيء. Isa hapa sisi chiko katika sharh hadithi chinakodha isnadi tu, hiyo ni katika masala ambayo cha mtu na sharh hadithi sio na kuona isawa shikameno hii mpaka kama Mtume sallallahu alaihi wasallam taku mtu poteza hapa. Isa hii huviloa musnad kwa sababu shikamene na kwa mpaka ikomeka Mtume maana ni marfu'.
Lakini kawa nako hii huviliwa muttasil, lakini muttasil sio tu sharti chintu shikoma ka Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikoma ka sahaba ni muttasil, ishikoma ka tabi'i tasa ni muttasil, lakini shikoma ka sahaba huwa ni mawquf, ka tabi'i ni maqtu'. Almuhim, almuttasil chintu shikameno, lakini cho shikamene nzima paka ka Mtume huviliwa musnad. Marfu' nao ni jisai? Marfu' ni chintu ikomo ka Mtume, lakini maanishi kwa ishikamene, ukhadira kwa tindishika kati na kati. Kwa hadire wama udhifa linnabi almarfu', chintu shikomo ka Mtume huviliwa marfu', lakini iko mara ukhadira kati na kati kwa pote wantu. Ambo chintu shikomo ka tabi'i huwa ni maqtu', lakini kati na kati ukhadira kwa ishikamene amo shikamana. Na ikomeo ka sahaba huwa ni mawquf, inashikamana pakati inashikamana. Zimo katika imtihani hadithi kama hizo ya mifano hii kila tile fanya. Isa yasi chiweno katika beiti hii, isnaduhu lilmustafa, hii sio sharti lazimu, sio sharti lazimu ukhadira kwa ka sahaba ambo ukhadira kwa ka tabi'i. Wama bisam'in, na khusu lazima urawi kuhada sami'tu, kasabu izo ndiga za muntu kutahamula yo hadithi ziko ndiga ningi, lakini iyo ndiga nguvu iwafikiana ka ijma'i ni sam'i, lakini ziko ndiga zingine ziko kuhada maanaye qara'tu alayhi, muntu fulani sheikhi ami nimsomele hadithi hii, wentu mkasa, lakini ndiwe somego, hiyo hutosha kwayo maanaye pokee kake kwa ishikamene kwa shekhi msomelele tu. Ambo iko almunawala, iko zintu ningi, iko alwijada. Isa almunawala kama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja tukume khati tumigo katika wantu wakozita o chita cha wanakubigozita, Mtume mtumile khati sallallahu alaihi wasallam ambe peke sisome paka shiko mahala fulani. Isa khati hiyo isa sio samaa yo mtu khadir kwa sami'tu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lakini takada nuwiltu, nawalani mpege fulani mpego, naye uje kwa nawalani nabii, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mpego. Isa kakhpana no nayo nao ni ittisali ya hadithi. Ziko ndiga nane zo, ziko alwijada, muntu kupata chintu ka shekhi andishigo hadithi hiyo kwaipokeka muntu. Ista izo naneze ziko zingine ziwafikene ka ijma' kwa husiha alittisal, na ziko zingine hasikuwafikanowa. Izo katika ziko siku ndizo hukodelowa chimo chimoi, lakini isa madamu chincha chuo cha manzo hukodelowa ka jumla. So turuq alihtimal hiyo naye iko, sorry, turuq altahammul. Hiyo hadithi iko tahammul na iko al-ada. Waktawe kasizo hapo ni khtukua, na waktawe na kenro na mambo menziwo hapo ni ada. Na tahammul sharti ze ni mbagi na sharti za ada ni mbagi. Wakati mtu kufanya ada sharti wa shadidi zaidi, lazima mtu kwa Islamu kwa ni adli, ni dhabiti, sharti nyingi. Lakini cha mtu ni tahammul, hata cha mtu sio Islamu khadira kufanya tahammul kwa kasize chintu hicho hafidhiwe, lakini wakati aina kurudiwa lazima kwa Islamu hapo na kwa ni balighi, lakini maana khadira kufanya tahammul, lakini ada khadiri. Ibn Abbas wakati kwa maana shikasa hadithi radhiallahu anhu, shikasa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini rudile wakati balighi sio ni jiso chimaliza chibiga hapa sam'i kwa sio sharti, ziko ndiga zingine za tahammul. Na lilmustafa ka Mtume sallallahu alaihi wasallam sio lazima khadira kwa ikomeka tabi'i ambayo kwa hiyo hadithi inapata ina ya muttasil, lakini musnad lazima kukoma ka Mtume. Isa takana hadithi musalsal. Hadithi musalsalun qul ma ala wasfin ata. Hadithi musalsal ni hadithi yigo kasifu. Mithlu ama wallahi ambani alfata. Kwa muntu nakwada wallahi nambige muntu fulani. Maana iko hadithi mara huwa kasifu mape. Hadithi yanzize kachigapo. O muntu kasizo naye gapige mudaye menziwe wote kachigapo rashbeno paka akhiri. Isa hiyo huwa ni hadithi musalsal. Ambo kad kadhaka qad haddathanihi qaima. O Mtume sallallahu alaihi wasallam bebe rudile hadithi naye simemo. Naye o muntu mingi o sahaba mudaye chirudio naye simeme. Na tabi'i naye mudaye chirudio hadithi yo simeme. Mpaka ikome akhiri, ikome Imamu Bukhari, ambo Imam Muslim, ambo Ibn Majah. Isa hiyo ni hadithi musalsal. Au ba'da an haddathani tabassama, iko mara huwa fungula hadithi baadaye teshege muda ambo hadithi. Isa wote ondani kurudio hadithi nao sukte maana ni tabassuma.
Smile Kiingereza toa husunu yamino ichiwa irashmene lamna ilo nayo huwa ni musalsal. Isa khimpa hadithi musalsal. Si mfano we tomeo al-Imam an-Nasa'i katika suna zake hadi akhbarana Yunus ibn Abd al-A'la qala hadathana ibn Wahb قال سمعت حيوة يحدث عن عقبة بن مسلم عن أبي عبد الرحمن الحبلي عن الصنابحي عن معاذ بن جبل قال أخذ بيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إني أحبك. Muadh hadiye radhiallahu anhu, Mtume صلى الله عليه وسلم shemkono hadiye mi khupenda ewe Muadh. Faqultu nami nambi wa ana uhibbuka ya Rasulullah, wa ana uhibbuk ya Rasulullah, nami khupenda. Mtume صلى الله عليه وسلم ambie fala tada an taqula fi kulli salatin rabbi a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Pe hadithi impe wano kwa kila chama sala kwa qad rabbi a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, lakini kabla yake mambo hiyo fanyizeni mwanzo ambaye nakupenda. Naye Muadh mudairu dillo mrudi lilo as-Sanabihi naye mambo jisio ambaye mimi nakupenda wakodhe lamna ilo. Naye as-Sanabihi naye mambo Abi Abdurrahman al-Hubuli naye mambo lamna ilo irashmene. Hadithi hii ni musalsal. Hata Sheikh Salih al-Usaimi katika durus zake za muhudhurilo hadithi ish pokee kake naye pokee kama shekhi na usilsila ndre na upaka kama Mtume sallallahu alaihi wasallam naye mudai chambigosi hadithi hii hadi ana uhibbukum na watu wamjibie maana sio hiyo ndio hadithi musalsal na ilo. Mara huwa ni hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam maana mara kwa kwa ni kodhi irashmeno lamna ilo, mara huwa ni shtendo kama sakhsimama ambo tabasama ambo mara shika revuze. Iko hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam revuze tarfa qadar wako uuminu bil qadar. Okay, isa chimaliza changalia hadithi nyingine isa tena. Sorry, baiti nyingine hadi azizu marwi ithnaini au thalatha mashhuru marwi ma mashhuru marwi fawqa ma thalatha. Hadi hadithi al-aziz ni hadithi maana wapokeo watu wawili ambao watatu, na mashhuri wapokeo watu sita watatu. Hii naye musannif mrashize Ibn Salah mrashizo katika mashekhe wa kuwa hadithi, lakini akthar ya ahlul hadith hawahadi azizi kwa ipokela watu wawili ambao watatu. Kana al-Imam Ibn Hajar katika chiwoche cha Nukhbatul Fikr fi mustalahi ahli al-athar na katika sharhi Nuzhatun Nadhar fi mustalahi ahli al-athar sharha yo Nukhba Fikr hadi kwa ni watu wawili. Al-Aziz ni hadithi pokea watu wawili, la mashuhuri nao pokea watu watatu ambao zaidi, na gharib ni mtu pokea mtu mmoja. Isa ni jisai maana hadithi kama Mtume sallallahu alayhi wasallam huwapokea watu wawili, na kila mmoja katika wawili au huwapokea watu wawili, na kila mmoja katika wao huwapokea watu wawili. Si mfano ngala Adi an Anas qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hadithi hii pokeo masahaba wawili, takuona katika Sahih Bukhari imo mahala zingine yadilani Anas bin Malik pokeo, na maybe kazi zingine Abu Huraira irashiza kwa maana Anas bin Malik na Abu Huraira wapokeo hadithi hii. Chimeza wapokeo matabi'i wawili wampokea Anas, matabi'i wawili ni Qatada na Abdul Aziz ibn Suhaib. Na chimaliza mpokeo Qatada nao ni nani katika tabaqa atba'i tabi'ina? Ni nani? Shu'ba na Sa'id ibn Abi Uruba. Na pokeo Abdul Aziz bin Suhaib ni nani? Ismail bin Ulayya wa Abdul Warith. Isa hiyo hadithi al-Aziz hushartua mazak ni watu wawili tu kila mahala mpaka akhiri, haishartua ukhadira kwa zaidi, lakini husulua kwao kiza kuwa duna ya wawili, muda huo haba kwa ni wawili, ukhadira kwa zaidi, maana kila itaraja tangura kanzo iko paka komuntini haba ni wawili, lakini moyo hasulubi shikoma moyo itakuwa ni gharib. Na mashhur nayo ni hadithi maana watu watatu ambo zaidi, watatu ambo zaidi, lakini duna ya watatu hasulubi kuwa katika tabaka zake. Ukhadira mara Mtume sallallahu alayhi wasallam kumkasa watu 20, chimaiza kila moyo naye kumkasa watu 20, lakini bosto mape kwa itushie watu watatu ambao wanne nijisio. Na hiyo mashuhuri yo ni zaidi ya watu watatu mpaka wanne watano, lakini haisulowe kwa madaraja ya mutawatir.